Baadhi ya sababu za kwa nini mwanamume akiwa na mwanamke wa aina hii sio rahisi kumwacha ama kumsahau. Ni vigumu sana wewe mwanamume uwe na mwanamke ambaye anaondoka kimya kimya, lakini anaacha alama moyoni, kwamba hawezi kabisa kupigana au kulalamika sana, ila ukimkosea na akaamua kuondoka, basi utagundua kuwa ulikuwa na huzuni na alikuwa na mizani fulani katika maisha yako. Mwanamke kama huyu akikuondokea, bila shaka itakuathiri sana, kwamba sio rahisi kuachana naye, na kama ikitokea umeachana naye, basi sio rahisi kumsahau. Mwanamke mwingine ni yule ambaye upole wake unakujenga bila hata kugundua. Yaani anakutia moyo, anakusukuma mbele, anakuamini hata ukiwa chini. Ukipoteza mtu wa namna hii, unakosa kabisa amani. Lakini pia mwanamke ambaye anamjali mwanamume wake bila masharti, kwamba anapenda kwa vitendo. Sawa, Ni chakula, maneno matamu, anakusikiliza, anakutia nguvu. Trust you me, huyu akiondoka, nafasi inabaki tupu. Bimaana hata ukiwa umepata mwingine, utajua kwamba huyu sio kama yule. Unaelewa? Ukimpata mwanamke ambaye hataki makuu, anataka tu uwe salama, kwamba ametulia, hataki drama, hataki vita. Wanaume wanapenda sana utulivu kama huu, lakini sasa wanashindwa kuupata tena mtu kama huyu akimuondokea. Ukipata mwanamke ambaye anaheshimu mwanamume wake hadharani na faragha, bimaana mwanamke kama huyu haongei vibaya nyuma yako, na heshima hii anahakikisha kwamba anakupatia sio mara moja, lakini wakati wowote, iwe upo iwe haupo, iwe mupo pamoja iwe hamupo pamoja. Ukimpoteza mwanamke wa sampuli kama hii inauma sana. Mwanamke anayejitolea na kujitoa kwa moyo bila kuhesabu, yani hakulazimishi upendo, anakupa kwa wingi, kwa moyo. Ndiyo maana mwanamume hawezi kupona haraka mwanamke wa sampuli hii akimuondokea. Lile kovu litabakia pale milele, na kila mwanamke atakayempata itakuwa anajaribu kumfananisha, lakini hawezi kuziba lile pengo. Mwanamke anayekuonyesha mapenzi kwa vitendo na sio maneno matupu. Yaani kama ni kukuandalia na kuandalia, anakutunza, anakuombea. Kama ni tulizo la nafsi unalipata kutoka kwake. Yaani mapenzi kwake yeye ni ishara, ni vitendo. Kwa hivyo mwanamume, ukiwa una mwanamke kama huyu alafu aje akuondokee, basi utazunguka kote na kile utakayempata, kwa sababu unajua muda mwingine wanaume wanapenda mapenzi ambayo ni vitendo, sio maneno tu. Umeelewa? Sasa ukimwacha mwanamke kama huyu, itakuwa vigumu sana wewe kufinika pengo lake, na ukiwa naye basi usimuache. Mwanamke Anayejua kukutuliza bila heka heka. Unajua wanawake wengine mabomu ya machozi, eh? Lakini ukipata mwanamke ambaye anakupa nafasi, sawa, maybe umemkosea, anakupa nafasi, unajirekebisha kwa sababu anataka kukuona kwamba wewe ni mtu mwingine tofauti. Ndiyo, tabia ni kama ngozi, lakini kunazo zile tabia ndogo ndogo ambazo mtu akiamua na kupewa nafasi na kuaminiwa anaweza kuziacha. Sasa huyu anakupa nafasi ya kujirekebisha, anakufanya ujihisi kwamba unataka kuwa karibu zaidi na yeye. Mwanamke haswa katika karne hii ya mabata ni adimu sana kupata. Kwa hivyo ukiwa naye hakikisha hutomuacha, manake utatapatapa. Ila kuna mwanamke naye ambaye anafanya maisha ya mwanamume yawe mepesi. Niambie wewe unainisikiliza na unainitazama, hivi nani hapendi kuwa na mwanamke wa sampuli kama hii? Kwa akili, Yaani anafanya maisha yako kuwa mepesi, kabarikiwa na akili, ana utulivu wake, anakusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Yaani wewe huko nje kuna kelele, lakini ukija ndani kuna amani, kuna utulivu, kuna raha. Ushaelewa? Sasa mwanamume anapenda mtu anayempa nguvu, wala sio kumchokesha. Sasa hakikisha huyo uliye naye kama ni wa sampuli hii, basi usimuache. Na kama umemuacha, sio rahisi kumsahau mwanamke wa sampuli kama hii. Alright? Na pia ukiwa na mwanamke ambaye moyo wake ni wa kipekee, yani hapendi kiki, hapendi madrama, hakuna kujifanya, yani hakuna kuvaa ngozi ya kondoo, unaelewa eh? Bimaana yani yeye moyo wake, nia yake, nafsi yake ni safi. Anaposema anakupenda, anakupenda kwa dhati. Sasa ukiwa na mwanamke sampuli kama hii, shekhe, mshike kwa mikono miwili, mshike kwa mikono miwili. Na ndio maana mwanamume akipata mwanamke wa sampuli kama hii hawezi kabisa kumsahau, hata akajaribu mara 100,000 kumsahau hawezi. Atapata mwingine ajaribu kuvaa viatu vyake, lakini hatoweza. Sawa eh? Kitu ambacho nataka nimalizie ni kwamba mwanamke wa sampuli hii, nimekuambia hizi zote, ukipata mwanamke wa sampuli hii, yani unajua huwa haachi kovu, anaacha kumbukumbu. Na mwanamume yeyote aliyewahi kumpenda, moyo wake utamuita maisha yake yote. Wewe hujaona kwamba unaambiwa yule ameoa lakini bado hajamsahau mtu fulani, kwa sababu hakumwachia kovu, lakini amemwachia kumbukumbu. Sasa wewe ujitafakari, huyo wako uliye naye, bomu la machozi ama atakuachia kovu ama kumbukumbu?